Kama ndio kwanza unatembelea chaneli hii, usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uweze kupata taarifa zetu moja kwa moja kiganjani kwako. Ni kualike kutazama taarifa kuelekea Baraza la Wawakilishi visiwani Zanzibar, ambapo wakati Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi anaingia madarakani, moja ahadi yake kubwa zaidi ilikuwa ni kuona namna ya kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo ili nao waweze kufikia malengo yao. Kwa hiyo hilo linaonekana kukamilika kwa vitendo mara baada ya serikali kupeleka mswada wa sheria ya kuanzishwa wakala wa uwezeshwaji wananchi kiuchumi.
Madhumuni ya mswada huu ni kuanzisha wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi Zanzibar kwa lengo la kusimamia masuala yanayohusiana na kuwawezesha kiuchumi wajasiriamali na wafanyabiashara wa Zanzibar ili kujiajiri na kukuza upatikanaji wa fursa za ajira nchini. Pia mswada huu unakusudia kuhakikisha kwamba huduma zote za mikopo, miundombinu, mafunzo, ushirika na masoko zinapatikana kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wote kwa lengo la kuwawezesha kiuchumi na kushajiisha maendeleo endelevu katika sekta ya uchumi nchini. Mheshimiwa Spika, mara baada ya mapinduzi ya mwaka 1964, serikali ilianzisha jitihada na mipango mingi ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa kutoa huduma za kijamii zikiwemo misaada na mafao kwa jamii zenye uhitaji Zanzibar. Kila siku zikienda, Zanzibar inaendelea kupata uzoefu tofauti wa kusimamia shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mipango mingi inaendelea kutekelezwa mpaka sasa katika kuongeza wigo na mbinu za kuwafikia wananchi kiuchumi, ikiwemo utoaji wa mikopo, mafunzo na upatikanaji wa masoko kwa wananchi katika kuwawezesha kiuchumi. Mnamo mwaka 1991 serikali ilianzisha mfuko wa kujitegemea kwa ajili ya kutoa mikopo nafuu kwa wananchi wote. Vile vile ilianzisha idara ya maendeleo ya ushirika kwa lengo la kuwezesha wananchi kupitia vyama vya ushirika. Mwaka 2006 serikali iliunda kamisheni ya uwezeshaji kwa ajili ya kuratibu masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi iliyoanzishwa chini ya ofisi ya waziri kiongozi, na mwaka huo huo serikali ilianzisha mfuko wa vijana. Pia iliweka mikakati mbalimbali ya kuwawezesha wananchi kiuchumi kwenye dira ya 2020 na mikakati yake ya utekelezaji. Ili kupambana na maskini kwa wananchi wake, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mnamo mwaka 2011 ilianzisha wizara rasmi ya kusimamia na kuratibu programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi iliyojulikana kama Wizara ya Kazi, Uwezeshaji na Ushirika. Mheshimiwa Spika, mbali na jitihada zote hizi, Zanzibar inakabiliwa na tatizo la umaskini kwa wananchi wake pamoja na tatizo la ukosefu wa ajira hasa kwa vijana, ambapo kwa takwimu zilizotoka mwaka 2021 zaidi ya vijana asilimia 27.4 hawana ajira. Utafiti wa HBS 2020 unaonesha kwamba Zanzibar inakabiliwa na umaskini wa chakula kwa asilimia 9.3. Ajenda ya 2030 SDGs, Ajenda 2063 na Dira 2050 zimeweka malengo ya kuhakikisha kuwa inajenga misingi imara ya kuondosha umaskini, kutatua tatizo la ajira na kukuza hali ya kiuchumi na kijamii kwa wananchi wake. Vile vile, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi za vipindi vyote katika ibara mbalimbali zinasisitiza masuala ya kuwezesha wananchi kiuchumi pamoja na kukuza na kuzalisha ajira hasa kwa vijana. Mheshimiwa Spika, katika miaka yote hiyo hakukuwa na sheria mahususi inayosimamia masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Badala yake, shughuli za uwezeshaji zinatekelezwa na taasisi mbalimbali kupitia sheria ambazo zina majukumu mengine ya msingi ya taasisi hizo. Taasisi hizi kufanya shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa kutenga fedha tu katika bajeti zao bila kuwepo utaratibu mzuri wa kisheria. Katika miaka yote hiyo hakukuwa na sheria mahususi inayosimamia masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Badala yake, shughuli za uwezeshaji zinatekelezwa na taasisi mbalimbali kupitia sheria tofauti ambazo zina majukumu mengine ya msingi ya taasisi hizo.
Sheria ambazo zinaendelea kutumika Zanzibar katika kuwawezesha wananchi kiuchumi ni pamoja na mwaka 2015 serikali ilianzisha mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa kutumia legal notice iliyojulikana kama the Legal Notice nambari 14 ya mwaka 2015, na mwaka 2018 serikali kupitia iliyokuwa Wizara ya Biashara na Viwanda ilitunga sheria iliyosimamia viwanda vidogo vidogo na vya kati inayojulikana kama Zanzibar Micro, Small and Medium Industrial Development Agency Act number 2018, ambapo hadi sasa shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi zinatekelezwa kupitia legal notice hiyo kama zilivyoainishwa. Mheshimiwa Spika, hadi sasa Zanzibar hakuna sheria moja inayosimamia taasisi maalumu ya shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Uwezeshaji huo unafanyika kwa kupitia sheria na miongozo mbalimbali inayosimamiwa na taasisi tofauti, jambo ambalo linaleta changamoto kubwa hasa juu ya suala hili kutekelezwa na taasisi tofauti katika eneo moja, ambapo imepelekea uwezeshaji wananchi kiuchumi kutoleta tija kama ilivyokusudiwa katika mipango ya serikali. Kwa mantiki hiyo, kuna haja ya msingi ya kutungwa sheria maalumu itakayoanzisha wakala itakayosimamia uwezeshaji wananchi kiuchumi ambao utaleta tija kwa wananchi.
Unaweza ukajiuliza mara baada ya mswada huu kupita na hatimaye Mheshimiwa Rais kusaini, utakuwa na faida gani?
Mheshimiwa Spika, faida za mswada huu. Kupitishwa kwa mswada wa sheria ya uanzishaji wa wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi utaleta faida zifuatazo. Moja, kuwa na taasisi moja itakayosimamia shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mbili, kuwa na sheria moja itakayosimamia masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi nchini. Tatu, kutapunguza gharama za serikali za uendeshaji wa taasisi nyingi zinazofanya shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Nne, kunufaika kwa wananchi kwa urahisi wa kupatikana kwa mafunzo, mtaji na masoko kwa bidhaa zinazozalishwa na wajasiriamali hao. Tano, kuondosha mwingiliano na mgongano wa kitaasisi katika kuwezesha wananchi kiuchumi, hususan katika swala la utoaji wa mikopo na mafunzo. Sita, kuwa na uratibu mzuri uliowekwa kisheria wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Saba, kuwa na uratibu mzuri wa shughuli za ushirika kama sehemu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Nane, kuwa na taarifa na takwimu zinazohusiana na wajasiriamali na bidhaa wanazozalisha. Tisa, kupatikana kwa tija na ufanisi katika shughuli za ujasiriamali nchini.